International Criminal Court is now in session. The
Kimya kuhusu hatma ya kesi dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta kinaendelea kuzua taharuki, ikiarifiwa kuwa kuna uwezekano kuwa majaji wa ICC watawasilisha tofauti za serikali na kiongozi wa mashtaka Fatou Bensouda katika kongamano la mataifa wanachama wa ICC ambalo litakutana mjini New York, Marekani kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 17 mwezi Disemba. Kijoto kimeanza kupanda kuhusu ajenda ya kongamano hilo. Serikali ikiandika waraka kwa rais wa kongamano hilo Tiina Intelmann kutaka ajenda ya ziada iwekwe kwenye ratiba ya mkutano huo. Cha mno ni kuwa serikali inataka uzito wa kesi dhidi ya Rais Kenyatta, naibu wake William Ruto na Joshua Sang ziwekwe kwenye mizani kwa sababu ina shauku kuhusu uwajibikaji wa mahakama ya ICC na Bensouda katika kesi hizo.
And faced with the imminent collapse of their case, the ICC has now resorted to vilifying our country in an attempt to secure extrajudicial stigma.
We are fed up and we want to send a message to the International Criminal Court to stop the circus immediately.
Katika waraka uliowasilishwa na mwakilishi wa serikali katika Umoja wa Mataifa Macharia Kamau, masuala yanayonuiwa kuzungumziwa yanaashiria ukiukaji mkubwa wa sheria ya Roma ambao unadaiwa kuendelezwa na mahakama ya ICC. Kenya ikitaka swala hilo lijadiliwe kwa dharura na mwelekeo kutolewa mara moja.
The revised script, that is the current script of the ICC, is intended to profile the government and the political leadership of Kenya as uncooperative with the court and obstructive of investigation.
Ikiarifiwa kuwa kiongozi wa mashtaka aliwashauri majaji kuahirisha kesi dhidi ya Rais Kenyatta hadi kipindi chake uongozini kikamilike. Wajumbe wa Jubilee wanateta kuwa hii ni njama ya kumzuia Rais Kenyatta kuwania uchaguzi wa mwaka 2017.
The ICC and their local political and civil society agents are again scheming another chance to deploy the cases to distort the 2017 political equation.
The prosecutor in the last episode openly said they have run out of hooks on which to hang these cases. And they are hoping something mysterious will happen in 2017. They did not tell us what will happen in 2017. We know what will happen in 2017.
Katika kongamano la ASP lililopita, Kenya ilishinikiza kubadilishwa kwa taratibu za mahakama ambapo ilikubaliwa ushahidi kutolewa kwa njia ya video na kwa marais wanaohudumu wasifunguliwe mashtaka wakiwa bado uongozini. Hata hivyo, sheria ya Roma haikubadilishwa kuambatana na taratibu hizo. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.